Unataka kuwa na gari sawa, vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Unataka kuwa na nyumba nzuri sawa, vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Unataka kuwa na kitu chochote kizuri, lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Baraka yoyote isiyoambatana na mapenzi na makusudi ya Mungu, ujue ipo maalum kwa ajili ya kukuangamiza, kwa ajili ya kukuharibu, kwa ajili ya kukuteketea. Na ndio maana wengine walipopokea fedha ndoa zikaharibika, walipopokea fedha vyeo vikaharibika, walipopokea fedha wakapata magonjwa, walipopokea fedha wakapata madhara mengi, kwa sababu walipokea bila utaratibu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Lakini Biblia yangu inasema afanyaye kazi kwa bidii, kwa mkono wa bidii na kwa kufuata kanuni za kimungu, atakuwa tajiri, atakuwa na chakula, magara yatajaa. Sio kufumba na kufumbua. Na si ndio njia, si ndio kazi ya neema. Sikiliza, hakuna mahali inayotumwa kwa mtu ikiwa anaelekea kuzimu. Ngoja niseme neno hili gumu kidogo kwa watu wa Mungu. Walokole mpo? Wana wa Mungu mpo? Watakatifu tupo? Ni kwamba kuna wakati mwingine tukiona baraka za Mungu zimechelewa juu yetu, tusiwahi kumnung'unikia Mungu, tusiwahi kumlalamikia Mungu. Alishatangaza kwa njia ya neno lake ya kwamba hayuko tayari, maana anajua kama mtu asipofanikiwa rohoni, akipewa mali ni rahisi kupotea huyu mtu, ni rahisi kuangamia huyu mtu, ni rahisi kuharibika kwa majivuno, kwa anasa, kwa uovu na uharibifu wa kila namna. Na ndio maana tunajifunza ili taratibu taratibu tuipate baraka ya kimungu, tuifurahie. Hakuna baraka ya kimungu ambayo ukipata pesa eti mpaka unywe bia. Hebu angalia wengi ambao kidogo tu amepata tu pesa kidogo tu, unashangaa tayari anaanza kuhangaika na bia, anaanza kudondoka na bia. Unamuuliza vipi? Eti amekuwa na pesa sasa hivi, amekuwa na pesa. Sasa kuwa na pesa ndio kunywa bia? Hakuna baraka ya Mungu ambayo umeipata eti uanze kutembea na vimada, unahangaika huko nje na vimada, unaanza kuwa mzinzi, unaanza kuwa mlevi, unaanza kuwa mtu ambaye hueleweki, unavunja ndoa. Hakuna baraka ya Mungu inayofarakanisha, inayovunja ndoa, haipo. Inaambatana na nidhamu ya kimungu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nikakwambia ya kwamba neema ya Mungu inatusaidia kutuonyesha dhambi, inamulika, na ndio maana Yesu alikuja kama nuru mahali pa giza, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Mahali popote alipo Yesu, maana yake iko nuru. Mahali yapo lazima matendo ya haki yajulikane na matendo ya giza yabainike. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, mtu yeyote aipendaye giza hawezi kuja nuruni. Kwa nini? Kwa sababu anaogopa matendo yake yasije yakakemewa. Leo hii makanisa yamekuwa vichaka vya kufichia uovu. Kwa jina la Yesu, sio uzima na ushindi, sio uzima na ushindi. Hakuna mzinzi atakaye survive katika madhabahu ya Bwana. Unaweza ukajitahidi mwezi mmoja, ukajitahidi wiki moja, ukajitahidi siku kadhaa, lakini baada ya hapo na ujue kwamba unaonywa na Mungu, unaonywa na neno, unaonywa na watumishi wa Mungu, na ukishupaza shingo ujue utaondoka kwa aibu isiyoweza kuoneka, kujulika, yani kwa aibu ya ajabu. Utaondoka kwa aibu kubwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote ya Mungu aliye hai sio madhabahu ya kuficha uovu. Leo hii tunaitumia neema kana kwamba ni kifuniko cha kuficha maovu, kusitiri mabaya. Hapana. Mbona zamani haikuwa hivyo?
Yes.
Hata watu walipokuwa wanaamua kuokoka, sikiliza, anakuwa mtu amepiga mahesabu ya kwamba sasa ninakwenda kuanza maisha upya, ya kale yote nakwenda kuyaacha.
Sitaingia na uzinzi, sitaingia na ulevi, sitaingia na uongo, sitaingia na masengenyo, sitaingia na kimada, sitaingia na wizi. Hapana, walikuwa wanajua ninakwenda kuanza maisha mapya, kama vile ambavyo mwanamke anapoolewa kutoka nyumbani kwao na kwenda kwa mume wake, lazima ajue ninakwenda kuanza maisha mapya. Mbona imekuwa leo hii hatujui kwamba Yesu ni mume wetu? Hatujui kwamba tunaolewa tunapokuwa tumempokea Yesu? Hatujui kwamba tunakuwa tunaanza maisha mapya ya utakatifu. Imekuwaje watu wamegeuza neema ya Mungu kuwa ufisadi? Tunakataa katika kizazi cha leo kwa jina la Yesu aliye hai. Tunakataa katika kizazi cha leo kwa jina la Yesu aliye hai. Tutasimama na Bwana. Lazima nuru ibaki kuwa nuru, giza ibaki kuwa nuru, giza kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Leo hii watu wanawahadaa watu wa dunia hii. Yesu awasaidie. Nani aliwaambia kudondoka dondoka ndio uwepo wa Mungu? Au ni shetani linawahadaa? Siku moja nikaambiwa siri hii ya kwamba mashetani alipogundua watu wanapenda kuona watu wanadondoka, wanapenda kudondoka dondoka, wakidhani ndio uwepo wa Mungu, wakidhani ndio miujiza. Mashetani yameamua kuzimu, mapepo yameamua kuzimu, na kwa vile wanadamu hataki kutembea katika kweli, yanajivika, yanavaa miili ya wanadamu kwa kuwa inataka kuwahadaa wanadamu. Sasa mtumishi wao ambaye wanamfahamu ya kwamba huyu ni wakochu, ambaye hahubiri kweli, hafundishi kweli, anapotamka chochote yale mashetani yanaigiza. Hivi juzi tukawa tunashangaa, huyu anayejiita kiboko ya wachawi anahojiwa na waandishi wa habari kwamba inakuwaje, mbona watu wako wanadondoka? Akasema yeye wanapenda wenyewe. Wakamuuliza, mbona mabodyguard wako wenyewe huwa wadondoki, na wale wapiga kamera wale, mbona huwa wadondoki? Akasema hawataki. Sasa mimi niwalazimisha wakati wao hawataki. Oh, kumbe ni kutaka. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya wale watu kuna mashetani. Kwa ili ya wahadae wanadamu, anapotamka lolote lazima yafanye kana kwamba ni Mungu, kana kwamba ni mwanadamu, kumbe ni mashetani ndani yao. Na kwa taarifa yako, wako watu wengi wameibiwa huku duniani, ingawa na suruali, ingawa na suti, ingawa na magauni, lakini nataka nikwambie huko ndani hawako kabisa.
Yes.
Sio kila king'aacho ni dhahabu. Huko ndani vingine ni vipande vya miti. Huu mwili kila roho ina uwezo wa kuvaa huu mwili. Ndio maana wale ambao wamewahi kuombea mapepo, unashangaa lipepo limemvaa mtu. Linapodhihirika unamuuliza we Sara. Anasema Sara yuko wapi? Mimi sio Sara. Mnajiuliza, jamani, huyu si ni Sara huyu? Anasema Sara yupo hapa. Sara tumemuiba, tumemfunga huko. He? Unawaza si huyu ndio Sara huyu? Ah, kwa nje ni Sara, ila kwa ndani sio Sara. Huko ndani kuna Maimuna, huko ndani kuna Makata, huko ndani kuna Shamza, huko ndani kuna Kudra, huko ndani kuna Asha, kuna Amina. Hayuko Sara. Hebu sema amina kwa jina la uhai. Sasa watu wakitazama watu wanaiangukiana kama nini, wanajua pale pana Mungu. Sikiliza nikwambie, pepo ana uwezo wa kuweka ugonjwa ndani ya mtu na ana uwezo wa kutoa pepo, lakini maisha yako yakabaki vile vile, yakawa maisha ya uzinzi, maisha ya uchawi, maisha ya ukorofi, maisha ya hila, maisha ya maovu, yakawa vile vile, una hasira vile vile, ni mlevi vile vile, ni mchawi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo usidanganyike na kudondoka dondoka kwa watu. Ndio. Na nataka nikwambie, nimegundua siri. Mimi sasa hivi nina miaka kadhaa sijawahi kuyaona majitu yanajidondosha dondosha kanisani. Wanaodondoka ni wale waliojichanganya. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinavyompeleka shetani ndani ya madhabahu. Kitu cha kwanza ni uzinzi. Uzinzi ni namba moja ya kupeleka mashetani kanisani. Mtu yeyote akijichanganya na uzinzi, iwe ni mchungaji, iwe ni askofu, iwe ni mwimbaji, mzee wa kanisa, shemasi, hasa wale wanaojipanga mbele, wanaokaa viti vya mbele, hao ndio ambao wanampeleka shetani moja kwa moja, anakaa kwenye madhabahu. Kama miongoni mwao kuna Miongoni mwao kuna mwovu, lazima shetani atakwenda ikalie madhabahu. Sema amina kwa jina la hai. Ndio. Njia ya pili, wale ambao wanajichanganya mara kwa Mungu mara kwa shetani, wale wote wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, wanaokwenda kutafuta
dawa za kujilinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wote ambao wanaendaga kwa waganga wa kienyeji kutafuta ulinzi, kutafuta kupendwa, kuzidisha kazi zao, kwenda kuchangia watoto au wao wenyewe, hao moja kwa moja wanajipeleka, wanakwenda kufunga agano na shetani.
Chaji silikuwepo huko.
Hao muda wote wakiwa wanaabudu kwenye madhabahu yoyote ile, hapawezi kuwa na Mungu kwa jina la hai. Maana nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Kwa bahati mbaya ikitokea na mchungaji naye anasema anatumia kwa ajili ya mchango, ujue tayari shetani amekalia kiti kwenye madhabahu. Hakuna mtu yeyote mwenye imani ya Mungu aliye hai ambaye atakwenda kutafuta msaada kwa shetani, atakwenda kutafuta uponyaji kwa shetani. Hayupo. Sema amina kwa jina la hai. Sema amina kwa jina la hai. Tunajua sisi tunalindwa na nguvu za Mungu aliye hai. Mkono wa Bwana unakuwa
juu yetu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Huwezi kama umeokoka ukawa na ushirika na waganga wa kienyeji. Hapana.
Tamkatisha mudi.
Kwa sababu waganga wa kienyeji nguvu inayotenda kazi ndani yao ni nguvu ya kishetani, ni nguvu ya majini, ni nguvu ya mapepo, ni nguvu ya miungu ya mizimu, ni nguvu ya matambiko. Haiwezekani